Put your hands together for MCA Tricky.
DJ uko tu sawa. Mimi naitwa kwa MCA Tricky. MCA yaani member of Chokoraza Association. Alafu leo walionelea wanitume huku nikuje niboge na nyinyi. Unajua uchokora ni kitu inakuwaga tricky sana. Kuna vitu zingine dogo dogo zinanishagazaga. Hebu geukia mtu ako kando yako umuulize anaitwa nani. Najua wengine wamefurahia hii opportunity. Sasa watu, mimi kama naitwa Chokora, mimi sitawahi change jina yangu. Mimi naitwa MCA Tricky Chokora. Sa mtu mbona ana change jina yake? Unapatana na mtu unamuuliza unaitwa nani? Anakuligia naitwa Kadi. Halafu ukifuatilia vizuri unapata anaitwa Nebukadneza. Halafu sasa kuna hii kitu kingine inanishangaza, hiyo ni ya madem. Madem, mbona mnapenda kutweng madem? Kila wakati ukiongelesha dem ako da, oh my god, da. Lakini madem ni wajaja, wanachejigi na weather. Hiyo da walikuwa wanaisema last year. Siku hizi nasikia wamecheji hiyo da juu kuna vumbi. Sasa ukimwongelesha ni aje mrembo, anakuambia dust. Alafu sasa ngoja before niendelee, boss, ukimalizana na hiyo shupa nipatie, gunia yangu haijatosha kilo huko nyuma. Sawa. Sasa juzi kulikuwaga na by election, si ulisikia? Za Kericho, si ndio? Washana na za Kericho, naongelea za Malindi. Hata mimi pia nilikuwa huko, nilishida. Najua hapo mnashangaa mbona hamkusikia jina langu. Juu nilishida huko siku yote nikihasura hao waheshimiwa wanitafutie kakumi kakukula at least. Unajua sisi machokoshi mnatuangaliaga hivi tu, mnaturega tu, tunakuaga na njaa wakati mwingine. Hadi naanzaga napatwa na njaa, naanzaga kutamani kama watu sasa badala ya kula na mdomo, sasa kama tungekuwa tunakula na macho. Tunakula na macho. Sasa ingekuwa rahisi kwetu machoko juu kama mimi ningekuwa nakuja tu hapa restaurant kani, halafu naangalia tu nani amenunua kakuku, naenda nakaa kando yake. Mi kazi yangu tu ni kuangalia kuuma, halafu kugeuka kutafuna, kutafuna. Kuangalia tu nauma halafu natafuna. Lakini sasa kashida kanaweza tokea kama unauma chakula na hukujua iliwekwa pilipili. So unauma badala ya kutafuna, unatema ukilia. Halafu pia sasa watu pia wangekuwa nakula na macho, ingekuwa ati mtu anaenda kwa duka, mtu anaenda kununua sabuni kwa duka, lakini akifika ananunua sabuni akiangalia mikate. Akizikula tu, shopkeeper anashangaa, haya mikate mbili zishaenda. Akizubaa kidogo anasikia kasoda kamefunguka. Anashangaa. Lakini kama hata nyinyi nyote mngekuwa mnakula na macho, ingekuwa nzuri sana juu watu wengine kama Smart Joker wangekuwa wanono sana. Alafu watu wangeumia sana wangekuwa Wachina. Wachina wenyewe wangekufa njaa juu wanakuaga hivi. Hawezi.
Ngoja nije. Hatuwezi lala usiku. Watu wa Kitengela. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. DJ anza hiyo ngoma juu. Nione mtu mwenye hajainua mkono ndo aniambie yeye ndio nani hapa. Nataka kuona mkono moja juu tafadhali, twende. Nipatie high five. Najua mshakuwa high lakini sawa tu. Wala la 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 la. Wa, unajua tulianza mwaka huku. Sasa jana ndio kumbe natumia microphone mbili. Hii inanipeleka vibaya. Shika hii, wacha tuendelee. Warara, mko fiti? Watu wa regular? Regular eh? VIP? Regular eh? Regular wako rada. Watoto wa shule. KCPE. Mlipata nini KCPE? Eh? Jana niliona Monday nilikuja hapa Kitengela nikapata nikuja Riaso huku. Mmeinua kasichana fulani hapa hivi, mmekainua juu kama bei ya petroli. Kalikuwa amepata marks ngapi?
400. Wala hebu jipigieni makofi. Hata watu wa KCPE walikuwa bahati sana. Kulinyesha Kitengela kabla watangaze results. Otherwise tungewaonyesha kivumbi. Unajua huku Kitengela niko na shida na wale wanaume wenye walifanyia wasichana wa shule ile kitu. Kama uko hapa hebu sema oh! Shindwe kabisa. Unawezaje pea mtoto mdogo stress ya kungoja test mbili kwa maisha? Mtoto anangoja KCPE test na pregnancy test. Na unajua tu hawezi pita zote. Atapita tu yenye iko na uzito. Watoto wa shule mko wapea stress. Hati wao wanafanya mtihani na watoto wengine. Sasa mtoto wa mtoto utamuita aje? Tot. Mtoto, unajua kitu kingine akimuliwa next year hiyo kitu isi happen tena tafadhali. Unajua hata mtoto kwa Kiafrika akizaliwa anapeangwa jina ya situation yenye amezaliwa nayo. Sasa hawa watoto wenye walizaliwa na mtihani, next year January utasikia kwa plot hapo, madhe anaita watoto wake
Pythagoras! Pythagoras, hebu endea diameter hapo mwende mkatafute minyambuliko ya vitenzi.
Huwezi pia mtoto stress, anafanya mtihani ya English na anafanya stress za mtoto tena hapo. Mnajua venye Kiingereza ni ngumu, anko. Huyu ni mzungu ama ni vumbi? Hai. Kiingereza ingekuwa nguo, hati unaamka unavaa Kiingereza, walai hapa tungekuwa uchi saa hii. Hapa tungekuwa uchi tunaambiana naked truth. Wacha niwaambie Kiingereza juzi nilikuwa napewa kazi ya redio, karibu iniharibie. Nilifika hivi kwanza nikaambiwa enda umalizane na HR huko. Kuingia ndani nikapata ni mzungu. Mzungu hajui chokora na Kiingereza ni kama NASA na Canaan. Haziwezi fikiana. Hako hapo ananiongelesha na mapua. Karibu nitafute pegs niweke kwa mapua tusikwende. Mzungu ananiongelesha Kiingereza nyingi, Kiingereza nyingi, oh bla bla. Kuingia hivi Kiingereza iligeuka Vera Sidika, halafu ikanigeuza Otile. Niliongea 10 seconds nikazima. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Niko hapo najitetea, nikaongea hadi ushaiongea Kiingereza, unajiongea, unaongea, unajing'ang'ana kutetea kazi yako mpaka esophagus inanuka clutch. Niko hapo najitetea, nikaongea adverb zikaisha, adjective zikaisha, noun zikaisha. Ikabidi sasa akiniongelesha kitu namfanyia tu ni kumsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Akaniuliza what's going on, nikamwambia hizi ni similes. Kiingereza ni ngumu. Nikachoma kabisa. Nikachanganyikiwa Kiingereza nini? Akaniambia okay basi, welcome to our company. Nikamwambia you too sir. Mzungu, kuna mtu somebody called Baba. Baba, not kinyozi. Baba. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Unajua baba amepeana handshake nyingi mpaka na shuku next ni yeye atajipea. Kitengela ye. Hata mimi nimekaa nikaona nilijikosea mahali. Ndio maana nimeamua leo nijipatie handshake. Nimeangalia hivi nikaona mwaka ya 2002 niliwaambia Kibaki tosha, kumbe ilikuwa urongo. Ilikuwa ikuwe Raila tosha. Pole baba, pole baba. Pole baba. Asanteni sana Kitengela.